Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja kukuelekeza dawa. Kama una changamoto kwenye mahusiano yako, una changamoto kwenye ndoa yako, una changamoto na mume wako, mke wako, mpenzi wako, mchumba wako, una changamoto, yani kuna migogoro, kuna hatihati ya nyinyi kuachana, lakini amekutelekeza, unahitaji arudi, eh? Lakini unahitaji kumtuliza na kumfunga au kumfanya akupende, basi nimekuletea hii dawa. Kama unaijua dawa hii, ninakuelekeza leo ili iweze kukusaidia kama una changamoto kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, unahitaji kumrudisha mwanaume wako au mwanamke wako, amekutelekeza, amekuacha. Mwanaume wako anakwenda kuoa mwanamke mwingine aliyakuwa wewe umetoka naye mbali, anakuacha. Unahitaji kusitisha mahusiano hayo ili aweze kurudi kwako. Nitakuelekeza hii dawa leo ili uweze kuifanya. Dawa hii ina maajabu makubwa sana. Dawa hii hata wazee walikuwa wanaitumia. Kama ulikuwa hujui, leo ninakufundisha ili iweze kukusaidia kama una changamoto kwenye mahusiano, kwa sababu maajabu ya dawa hii, uje asubuhi, uje mchana, uje jioni, utawakuta kila aina ya wadudu katika mti huu. Na mti huu huwa unatumika hata katika masuala ya biashara. Ukiona dukani kwa mtu wateja wamejazana wengi, basi ni dawa hii. Huwa inawekwa, inachukuliwa dawa hii inachanganywa na dawa zingine, wateja wanakuja kujazana kwenye biashara. Lakini kwenye mapenzi ninakuelekeza simple tu, unakwenda kunusuru ndoa yako, unakwenda kunusuru mahusiano yako. Unachotakiwa kufanya, ukiipata hii dawa, chimba mizizi yake pamoja na majani, yani ng'oa kila kitu, yani kila kitu pamoja na maua yake, kata kabisa yote hayo, kata. Umeona? Kama hivyo nilivyokata, unakata na wewe. Ile dawa hii unaichukua unaipeleka kwenye kinu, unakwenda kuitwanga, inalainika, unaianika juani. Ikisha kauka hii dawa, unachotakiwa kukifanya, sawa? Ila chonde, kusudia mtu ambaye unakusudiwa naye, unahitaji kudumu naye na kuishi naye kwenye maisha kweli, kwa sababu ni dawa endapo kimtengenezea atakwenda kurudisha upendo mkubwa, atakuganda na atakung'ang'ania na atakuwa na wivu sana na wewe. Kwa cha msingi sasa, unachotakiwa kukifanya, ukisha isaga imekauka, unaoga na kuchoma muda wa siku 7, mtu wako anakwenda kukaa sawa.